Ni asubuhi njema, asubuhi ya baraka, ambapo mpenzi mtazamaji, ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Reverend Salome Mutua aendelee na kutubariki yani kwa wingi kupitia neno la Mwenyezi Mungu ambalo Mungu ameweza na kumwandaa nalo ni kwa sababu yetu asubuhi ya leo, nikitumai kwamba vile ambavyo tunapokea maombi, nyimbo, neno, ndivyo hivyo tu siku yetu itakuwa hivyo, yaani itakuwa tu ni ya baraka. Umeanzishiwa siku yaani na maombi na neno, mbona siku isikuwe ya baraka? Amini, itakuwa ni ya baraka. Basi karibu sana tukaweze na kunyunyuziwa hizo baraka kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka.
Asante wapendwa wasikilizaji ambao mwanisikia wakati kama huu. Karibuni katika kipindi hiki chetu cha Manyunyu, na wacha Mungu wetu akatutende vyema tunaposikia sauti yake. Ningelipenda wapendwa, tukaanze kwa kumshukuru Mungu. Asante mfalme wetu kwa wema wako. Asante kwa nafasi nyingine njema ambayo umetujalia ili tukasikie neno lako. Naomba ya kwamba ukanene nasi, maana sisi ni wana wako, wacholi wako, na tungelipenda ili ukanene nasi. Asante mfalme, maana utanena, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Wapendwa, siku ya leo ningelipenda tusemesane neno la Mungu katika kitabu cha Joshua sura hiyo ya 24 na mstari wa 15. Kitabu cha Joshua sura ya 24 na mstari ule wa 15. Ningelipenda siku ya leo tusemesane juu ya kusimama katika nafasi. Kusimama katika nafasi. Neno la Mungu lasema ya kwamba nanyi kama mngeona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Wapendwa, neno ambalo ningelipenda tukaweze kulitazama sana ni lakini mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Wapendwa, neno hili ni neno ambalo mtumishi wa Mungu Yoshua alikuwa ananena na wana wa Israeli, na alinena nao maana walikuwa ni kana kwamba wamesahau yale Mungu alikuwa ametenda kwao. Ni kwamba walikuwa hata wamesahau umbali ule Mungu alikuwa amewaleta, na wakawa wamesahau kumwabudu Mungu kwa njia ambayo inastahili. Na Joshua hakika katika umri wake ulikuwa ni umri ambao alikuwa ameelekea na kuwa mzee sana. Na alipoona ya kwamba ni kama wameanza kuabudu miungu ambazo waliabudu hata wakiwa Misri, Yoshua hakufurahia, na akaita watu wake, akaita kutano kubwa sana, na akanena nao, na akaweza kuwakumbusha yale Mungu alikuwa ametenda kwa ajili yao. Akawakumbusha vile Mungu alivyokuwa amewaokoa, vile Mungu aliwaokoa hata kutoka katika mikono za watumwa ambao walikuwa wamewanasa. Walikuwa wameishi maisha ya kulia, maisha ambayo hawakufurahia, lakini wakasahau, wakaanza kutumikia miungu ambazo babu zao walikuwa wamezitumikia. Lakini tunaona mtumishi wa Mungu akiwakumbusha na akinena nao ili wakaweze kumrudia Mungu aliyetenda mema kwa ajili yao. Na tunaona ya kwamba yeye aliponena nao aliwapa nafasi ili wakaweze kuchagua ni nani ambaye wangelipenda kumtumikia. Na tunaona mfalme, mtumishi wa Mungu Yoshua akisimama katika nafasi akisema yeye na Nyumba yake. Haijalishi wengine watafanya nini, haijalishi wataamua kumtumikia nani, lakini yeye mwenyewe anasimama na kunena mbele yao na kusema ya kwamba yeye yuko tayari kuweza kumtumikia Mungu na kumwabudu Mungu hata kama hao hawatamwabudu. Wapendwa, una uamuzi upi wewe kuhusu kusimama katika mwanya, kusimama katika nafasi ya wengi na kutambua mahali ambapo wewe umesimama? Ni wakati ambapo watu wengi wanahanyahanya, watu wengi wanayumbayumba. Leo wapo kanisani, kesho hawapo kanisani, na wengi wanasikiza vile watu wanavyonenenda, wengi wanataka waende na umati, lakini huyu ni mtu ambaye anajitoa yeye kibinafsi ya kwamba atasimama katika nafasi ya kumtumikia Mungu. Je, wapendwa, wewe uko tayari kusimama katika nafasi nyakati hizi za mwisho? Je, wewe uko tayari kujitoa wewe pekee bila hata kuwatazama watu wengine, bila hata kuona ni nini wanachosema, ni nini wanachotenda? Ni lazima wapendwa, tuamue kama mtumishi wa Mungu nyakati hizi za mwisho, hata tunapoelekea kanisani, hata tunapomtumikia Mungu, hata wengine wakisitasita, simama katika mwanya kibinafsi, simama kama Mkristo, simama kama mwana wa Mungu. Unapokumbuka umbali ambao Mungu amekutoa, hakukutoa kule na watu wengine, hakukuokoa na mtu mwingine. Simama kipeke yako na ukaweze kumtumikia Mungu, na utaona wema wake na utaona baraka zake. Watu wengi wametoka katika nafasi na kazi ya Mungu ni kana kwamba inakaa ni kama imekosa watu wa ukweli. Tusimame na tutetee kazi ya Mungu, tutetee hata nyumba ya Mungu na tutabarikiwa. Asante mfalme wetu, tunaomba ya kwamba ukatufundishe kusimama katika nafasi, ukatufundishe kusimama katika mwanya, ukatufundishe kujitoa sisi, hasa sisi wenyewe, bila kutazama watu wengine. Tusaidie mfalme wetu ili tukaweze kukutumikia bila hata kuona wengine. Asante, maana utatenda, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen.
Usiruhusu watu au mazingira yaweze kukunyamazisha. Hilo ndilo fundisho ambalo tumeweza na kulipokea asubuhi ya leo. Tunafaa kuendelea na kumwita Mwenyezi Mungu tukiwa na imani, yaani tukiamini kwamba anaweza akabadilisha hali zetu, anaweza akabadilisha hali yako. Tumeona kwamba Bartimayo ambaye alikuwa ni kipofu, yaani watu walitaka kumnyamazisha. Aliambiwa nyamaza, nyamaza. Akajua kwamba kile ambacho sina macho sioni, lakini kile ambacho kitaweza na kunisaidia ni mdomo wangu, maana nimebarikiwa na mdomo ninaongea. Vile ambavyo alizidi na kumnyamazisha, ndivyo alizidi na kuinua sauti yake, kupaza sauti yake, akazidi na kumwita Yesu, kumwita, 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 mpaka Yesu akasema aletwe. Wale ambao walikuwa wanamnyamazisha ndio wanamleta. Haufai kuruhusu hali yeyote ile, maneno ya watu hata kama yako namna gani, kuweza kukunyamazisha. Mbona watu wakunyamazishe? Waongee vile ambavyo wataweza na kuongea, lakini wewe unajua yule ambaye unayemwita, unajua yule ambaye unamtegemea, unajua yule ambaye unamwaminia. Zidi na kumtumainia huyo Mwenyezi Mungu, maana yuko pamoja nawe, anakujali. Wacha waongee vile ambavyo wataweza na kuongea, lakini ipo siku kama vile ambavyo wale walikuwa wanamnyamazisha huyu Bartimayo, walikuwa ndio sasa tena Wanampeleka, wanaambiwa na Yesu, mleteni. Hata wao ipo siku wataweza na kukuheshimu, wataweza na kuulizana umekuwa ukimtumikia Mungu wa aina gani, umekuwa ukiomba Mungu wa aina gani? Maana ipo siku huyo Mwenyezi Mungu atakutendea, huyo Mwenyezi Mungu ataweza na kubadilisha hali yako, huyo Mwenyezi Mungu atakuheshimisha katikati ya hao ambao kwa sasa wanakuambia kwamba nyamaza. Wengine hawakwambii, lakini kutokana na matendo yao ni kama wanakuambia tu kanyamaze, ni kama wanauliza wewe huwa unamwabudu Mwenyezi Mungu wa aina gani, ni kama huwa wanakuulizia kwamba unamtumikia Mungu gani, maana hatuoni akikutendea. Lakini ipo siku, zidi na kumtumainia huyo Mwenyezi Mungu bila kukata tamaa. Ninakutakia wakati mwema, siku njema. Huyo Mungu akatembee pamoja nawe na usikate tamaa. Bye bye.